Imebainika kuwa kwa takriban miezi 6 sasa taifa limekuwa likikabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa, tatizo ambalo katibu wa kudumu katika Wizara ya Huduma za Matibabu James Ole Kiyiapi anadai limechangiwa pakubwa na bajeti kutenga fedha ambazo hazitoshi kugharamia matibabu, ufujaji wa fedha za matibabu pamoja na matukio ya dharura ambayo yameilazimu wizara hiyo kutumia fedha ambazo hazikuwa zimepangiwa, mfano mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
So we have experienced a very serious shortage in the country, and we have discussed this with the Treasury, and it's a budgetary issue.
Kulingana na wizara hii, takriban shilingi bilioni 4 zinahitajika kila mwaka kuhakikisha kuna dawa za kutosha katika hospitali zote.
The situation as I talk to you right now is that we have stopped certain activities and we have taken the money that was budgeted for other things, approximately 1 billion shillings, to buy ARVs for about 500 million and to buy normal drugs for about 550 million.
Isitoshe, wizara hiyo imeahidi kuwa katika kipindi cha majuma mawili yajayo kutakuwa na dawa za kutosha kote nchini.
They should take us through another 6 months. But it means we should be getting money now to buy medicines for after 6 months.
Katika kuwafikia suluhisho la kudumu katika kukabiliana na jinamizi hili,
The ministry has embarked on a very aggressive agenda of hospital reforms, and we are putting in place measures to make sure we tighten the loopholes where, for example, pilferage and loss of funds have been because of mismanagement or whatever the issue.
Hii si mara ya kwanza ambapo tatizo hili limeshuhudiwa nchini na kuhatarisha maisha ya wananchi, na sasa inasubiriwa kuona iwapo wataweza kubadili mkondo wa gurudumu hili kabla ya maji kuzidi unga. Zubeida Koome, KTN Leo.